Tatu zinarudije?
Usiniforce.
Wewe goli tatu.
Yaani unavoniang'ania.
Goli tatu Ali Kamwe. Kikosi chako. Yaani mimi na uhakika leo kocha wako atakuwa amepata kikosi cha kwanza cha kwenda nacho wapi? Kwenye klabu bingwa.
Unavoniang'ania nataka kuondoka unanirudisha. Ndio maana nakwambia kuwa makini, tatu zitarudi.
Zinarudi wapi?
Haya.
Zinarudi wapi hizo tatu?
Tatu zimeumiza watu wengi. Sasa unavyoniang'ania hivi zitarudi.
Yaani kwa mfano umeshindwa kunifunga Chamazi.
Sasa huyo hizo mic ataonekana kweli mnavyomwita hivyo?
Unahisi unaenda kunifungia wapi?
Jamani mhojini Christina, tatu zitarudi wapi?
Eh? Yaani tatu zinaweza kurudisha Chamazi. Eh? Kweli?
Maliza mahojiano Christina.
Usiondoke, usiondoke Ali Kamwe, usiondoke,
Umeona huyu?
Unamtamani Ally Kamwe eneo gani?
nisubiri. Namtamani sana. Eneo la hapa hapa uwanjani, simtamani katika mazingira mengine.
Christina Mwagala, hongera sana. Leo mmeutwanga mwingi, goli 3 safi kwa 1 dhidi ya wananchi Yanga Sports Club.
Ya, ni kweli cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya ambayo tumeyapata. Kwa maana ilikuwa lazima tushinde. Yaani ilikuwa lazima tushinde kutokana na kwamba mimi tangia msimu umeanza Yanga nilikuwa naifuatilia. Msimu uliopita unaweza kuona walikuwa goli 5, 7, lakini sasa hivi unamuona mlimuita kocha wao nani? Master Gamondi, si ndio?
Mtaalamu.
Ehe, mtaalamu Master. This time anakuambia kwamba muhimu alama 3. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika. Huwezi ukawa na kikosi cha bilioni 2 alafu ukaja ukafungwa na Yanga. Sasa hivi Yanga imepoteza mvuto. Just imagine ndo mabingwa watetezi, si ndio? Lakini angalia uwanjani leo, mashabiki hamna. Yaani hakuna mashabiki. Yaani wamekuja kama watoto yatima. Yaani hawajui wanaenda uwanjani au wanaenda wapi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua lazima, na niliwaambia vijana wangu wakati wa mazoezi, kwa maana sisi mechi yetu na Mashujaa tulichukua kama sehemu ya maandalizi ya mechi hii ya Yanga. Nikawaambia Mashujaa ni jirani yetu, tunataka tumfunge goli hili moja, lakini magoli mengi zaidi tunatakiwa ndio tukamfunge nani? Tukamfunge Yanga. Kwa hiyo niwapongeze vijana wangu kwa kunisikiliza mimi mama yao kile ambacho kwa tunakitaka. Na leo hii kusema ukweli, tangia nimeanza kuwa kiongozi kwenye mpira, leo nina furaha sana, kwa maana nilikuwa natamani siku moja, yani kabla sijastaafu kwenye mpira ndio nimeshamfunga Yanga. Nafikiri ndoto yangu leo imetimia, lakini bado haijatimia zaidi kwa sababu tunakwenda kukutana naye raundi ya pili.
Kwa namna ambavyo umewazungumzia Yanga ni kama umeona wako dhaifu eneo fulani. Eneo gani ambao umeona wako dhaifu?
Siwezi kuwa kocha Gamondi, mimi ni Christina Mwagala, sawa eh? Lakini madhaifu na nini unajua, isipokuwa discipline ya wachezaji wetu, lakini na commitment ambayo tumesema kabisa kwamba msimu huu tunataka kuchukua ubingwa. Na niliwahi kuzungumza kwenye chombo kimoja cha habari kwamba timu ambayo inatupa changamoto katika swala zima la ubingwa ni Yanga. Kwa hiyo sasa hivi sisi tushachukua pointi zetu 3. Ana pointi 3 nyingine 3 kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo mpaka this time hapa naamini hata wale watu ambao walikuwa hawaamini kama Tabora tunaweza tukamfunga Yanga, leo wameamini. Kuna watu walikuwa wanahisi labda Tabora ni tawi la Yanga. Sisi hatunaga matawi, sisi tawi letu ni Tabora United FC, timu ambayo wananchi wa Tabora, mashabiki zetu, wadau wote wa mpira wapo kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya Tabora United kuhakikisha kabisa kwamba msimu huu tunafanya vizuri. Msimu uliopita tulikuwa hatuko sawa, ndio maana tukajikuta mpaka tumecheza playoff. Kwa hiyo ule udhaifu ambao tuliona, changamoto tuliokuwa nayo, ndio maana this time tukasema kwamba pesa ni kitu gani, bilioni 2 ni kitu gani kwa Tabora, yani sio hela ambayo tunaweza tukaikosa. Kwa hiyo lazima tusajili wachezaji wazuri ambao tukikutana na yoyote. Simba mechi ambayo tufunga pale wapi KMC Complex, yule alituotea. Na nilisema kabisa kwamba yani yule alitufunga kwa kutumia uzoefu, lakini sio kwamba alikuwa na uwezo. Yani leo hii Simba akitaka tunarudia tunamfunga. Na mimi niwaambie kabisa Yanga na kocha wao na wachezaji wao, kama wanahisi matokeo ya leo hawajaridhika nayo, waiombe bodi ya ligi wabadilishe kalenda tuweze kurudiana nao, na pia wachague uwanja. Wakitaka tukacheze Avic Town tutakwenda, wakitaka tukacheze Zanzibar Amani uwanja wao tutaenda. Yaani sisi hata wakituambia sisi hatujaridhika na haya matokeo, kwa hiyo tunataka bodi ya ligi mechi irudiwe, sisi Tabora tuko radhi na tutawalipia gharama za mchezo. Yaani kama wanatumia ndege, wanatumia basi, chakula, posho na nini, kila kitu, sisi Tabora tutagharamia ili waweze kuridhika. Kwa maana nimeona leo mashabiki wameondoka hapa hawajafurahi. Ali Kamwe alikuwa anaongea hapa huku analia. Kwa hiyo ili arudishe furaha yake, waiombe bodi ya ligi, kama watashindwa mimi niwasaidie kuiomba ili mechi irudiwe, wao wachague uwanja. By then walikuwa wenyeji, lakini pia wanaweza kuchagua uwanja mwingine kwa sababu huu pia walitoka kupoteza.
Sawa, Christina Mwagala, kwa nikinukuu maneno yako ya awali, umesema kwamba malengo yenu ni kuwa mabingwa kwa msimu huu. Ni mechi ya 3 mfululizo mnacheza, lakini mlikuwa nafasi ya 7. Baada ya ushindi wa leo na magoli haya, mtapanda mpaka nafasi ya 5 kumshusha pale Fountain Gate. Malengo yapo?
Malengo bado yapo na ujue ligi haijaisha.
Imagine huu ni mzunguko, sisi tumecheza mechi ya leo mechi ya 11. Kwa hiyo tuna michezo bado ambayo imebakia. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema kwamba kuna timu ambayo inaweza ikatunyang'anya sisi malengo yetu. Kwa maana tukimwangalia Simba, Azam, Fountain, Singida, sijui nani, ni timu ambazo zote zinawezekana na zinafungika. Alafu pia kingine, mwambieni Harmonize afute ule wimbo anaosema kwamba si Yanga hii unaifungaje, mwambieni ule wimbo atakiwa auedit, yani aufute, kwa maana usikute ndio maana sababisha kila siku watu wanafungwa. Yaani huwezi kuwaambia Yanga wanafungwaje alafu wanakuja wanapigwa kila mechi, wanapigwa kila mechi, wanapigwa. Yaani mwambieni aliyetunga ule wimbo ana kila sababu ya kuufuta na kuomba msamaha vilabu vyote. Yaani wewe sisi tunafanya usajili, tunafanya mazoezi, tunaajiri makocha wakubwa, tunaajiri wachezaji wazuri, alafu eti msanii anakuja kutuimbia eti Yanga hii unaifungaje kwa serious kabisa. Yaani serious unatuambia Yanga unaifungaje? Yanga ni timu ambayo inafungika na kila timu. Yaani mtu yote anaweza kuifunga Yanga. Kwa hiyo yani ule ubingwa kuchukua mara ngapi mfululizo isiwe kwamba sasa ndo kutuona sisi wengine wote ni wanyonge. Alitupiga msimu uliopita akatufunga hapa Chamazi goli 3, leo tumezilipa. Alitufunga tena pia hapa hapa Chamazi. FA alitufunga, lakini na mechi ya ligi na kule Dodoma pia alitufunga. Harmonize afute wimbo. Hakuna kutuambia Yanga unaifungaje. Yanga inafungika. Na raundi ya pili pia tunaifunga. Na I wish Mungu atupe pumzi. Final CRDB Bank Federation. By then mashindano bado hayajaanza. Natamani tukutane nao finali, tuchukue ile kombe ambalo wanao. Hawezi wakawa na makombe yote yale wakati timu 16 tunashiriki ligi kuu. Na katika hizo timu 16 zinazoshiriki ligi kuu, Tabora United tupo. Nyuki wa Tabora wapo. Timu ya kisasa kabisa ipo. Alafu unatuimbia nini eti Yanga unaifungaje? Mwambieni afute ule wimbo, anatukosea sana.